Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwe na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, Waswahili wanakwambia kwamba usicheke mamba kabla hujavuka mto. Hii ni kauli ya wahenga walikuwa wakiweza kuitumia mpaka sasa hivi watu wanaweza kuitumia, na leo hii jana pia iliweza kutumika pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Unafahamu kwamba kulikuwa na tamasha kubwa kabisa barani Afrika. Hapa nazungumzia lenye timu kubwa, timu la wananchi Simba Sport Club, ambapo walikuwa wakiweza kusherehekea kilele cha siku ya Simba Day. Unafahamu kwamba majonzi ambao wameweza kuyapata wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kupigwa na TP Mazembe. Unafahamu kwamba waliweza kuwaalika kwenye shughuli yao hiyo, wakiwa kama ni timu wanakuja kucheza nao mechi ya kirafiki, na mechi hiyo iliweza kupigwa majira ya saa 12, na mwisho wa siku klabu ya wekundu wa Msimbazi wakaweza kufungwa bao 1-0. Unakumbuka mchezo wa Young African siku ya Yanga Day pia alicheza dhidi ya Zanaco na aliweza kupigwa bao 2-1. Kwa hiyo safari hii kama vile kumekuwepo na kanuksi fulani hivi kuna hizi siku za Simba pamoja na Yanga Day. Sasa unafahamu kwamba pia Young African walikuwa na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, ambapo ulikuwa ni mchezo wa marudiano pia kule nchini Nigeria, na hatimaye wameweza kutoka katika mashindano hayo. Sasa Haji Manara baada ya kuweza kuona wekundu wa Msimbazi wenyewe wameweza kupigwa, na wakati anadai kwamba walikuwa wategemei kama wataweza kupoteza game hiyo, kwa sababu walikuwa na imani kwamba wako bora kuliko TP Mazembe. Kwa sasa hivi TP Mazembe imekuwa pia na yenyewe ikipitia wakati mgumu baada ya kuweza kuondokewa na wachezaji wao tegemeo. Sasa Haji Manara ameweza kutupa dongo wekundu wa Msimbazi baada ya kuweza kufungwa bao 1-0 na TP Mazembe. Na mnukuu bwana Haji Manara kile ambacho alichokisema, anasema kwamba wamejiita mabingwa wa nchi, tumekubali, tumefungwa Yanga Day wakachekelea sana, nikajua wanakuja kucheza na Al Ahly, sijui waliwaogopa. Kwa hiyo unaona bana, unajua kwamba mara ya kwanza kwamba wekundu wa Msimbazi walikuwa wakutane na Al Ahly kwenye siku ya Simba Day, lakini mambo taarifa kama zilikuwa kama vile hazieleweki. Huyu anasema kwamba Al Ahly wamesema kwamba wako bize, huyu mwingine anasema kwamba Al Ahly wamegoma. Kwa hiyo akawa hamna taarifa muhimu kwa ambazo zimethibitisha kwamba Al Ahly kipi kilichowafanya wasije siku ya Simba Day. Na sasa Haji Manara anasema kwamba hao waliwaogopa TP Mazembe, waliogopa nanili Al Ahly, na ndio maana wakawaleta TP Mazembe wakiamini kwamba TP Mazembe ni vibonde wao, kwa sababu waliwaalika kile kipindi kile. Kama unakumbuka Simba aliandaa mashindano yake Simba Cup, akahisi kama alivyoweza kutoa draw na wekundu wa Msimbazi na TP Mazembe, akahisi kwamba wekundu wa Msimbazi anaweza kumudu TP Mazembe, na akahisi kama ni kibonde wake, ndio maana akaweza kumwalika na hatimaye akaweza kugawa dozi. Haji Manara akamaliza kusema kwamba ili timu kumbe bado ni bovu, unaona bana. Kwa hiyo alikuwa anajua kwamba ili timu ni bovu, na hata kipindi cha nyuma alikuwa anajua kwamba hii timu ni bovu, na akasema kwamba kumbe bado pia ili ni timu ambayo anamaanisha kwamba Simba Sport Club kwamba hii timu ni mbovu baada ya kuweza